Barabara ya Jozani.
Moja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa
Kumekuwa kuna tabia siku hizi, kila tunapojenga barabara watu wanakwenda kujenga karibu kabisa na barabara, wanaweka maduka, wanaweka vitu vya biashara. Nikuombeni, barabara zina utaratibu, inatakiwa kuwe kuna hifadhi ya barabara. Tuache eneo la hifadhi, kwa sababu eneo lile ndio tunapitisha miundombinu mingine. Maji yatapita humo, umeme hatutaki tena upite juu, utapita chini. Kuna ile mikonga ile ya fiber optic ya mitandao ile, nayo itapita huko chini. Kwa hivyo tusijenge karibu na barabara, tuache nafasi. Leo nimepita hapo barabara ya kutoka Kwerekwe hapa mpaka Tunguu, unaona tayari watu wako chini ya barabara kabisa. Leo tukitaka kupitisha maji mtihani, lazima tulipe fidia. Fidia zinakuwa kubwa. Wakati mwingine miradi tunashindwa kwa sababu fidia kubwa kuliko mradi wenyewe. Kwa hivyo ni waombe wananchi, na hili ni watake Wizara ya Ujenzi mlisimamie. Barabara imeshakuwa nzuri hii, lakini wasije watu sasa wakajenga chini ya barabara, tutashindwa kufanya miradi mingine ya maendeleo. Kuhusu ombi ambalo nimelipokea na hususan kutoka kwa wananchi wa Charawe, wanasema sasa wakati umefika tuzingatie au tufikirie kuwaekea daraja kutoka Charawe hadi Chwaka. Na waziri amesema hapa, tukifanya hivyo maana yake tutakuwa tumeunganisha mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Mikoa yetu hii mitatu ya hapa Unguja imeunganishwa na mjini, yani mjini imeunganishwa na kaskazini, mjini imeunganishwa na kusini. Mimi nataka nikubaliane nao kwamba sasa hakuna haja ya mtu anayetoka kusini apite mjini ndo aje huku. Lazima tuunganishe mikoa ya kusini na kaskazini. Hili daraja tumeshafanya design, niliwaambia watu watufanyie design, wametuletea bei. Mimi nataka nikuhakikishieni kwamba daraja hili tutalijenga. Nataka swala la maji liwe historia katika mkoa wa Kusini. Hivi karibuni tutaingia mkataba, tutasaini mkataba na kampuni tunayoipa kazi hiyo ya maji ya kujenga schemes za maji 4 kuu ambazo zitatoa huduma ya maji kwa mkoa mzima wa Kusini, kuanzia kule Michamvi hadi Bwejuu hadi Paje hadi Jambiani hadi kule wapi Kitogani mpaka Makunduchi mpaka Kizimkazi. Hakuna sehemu tutakayoiacha kwenye huduma ya maji, kwa sababu tunatambua ugumu wa swala la maji hivi sasa. Namuomba Mheshimiwa mbunge atulie.
Uwepo wa barabara hii unakwenda kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi wetu. Naelewa Wanachwaka, wana Ukongoroni ni wavuvi, ni wakulima, ni wafugaji.
Sasa watapata nafasi ya kusafirisha mazao yao kwa urahisi, watapata nafasi ya kusafirisha bidhaa zao kwa urahisi, lakini hata watu ambao watatoka maeneo mengine mbalimbali wataweza kufika kwenye maeneo hayo haraka. Kwa hiyo naomba tuitumie nafasi hii, fursa hizi za kiuchumi, ili kuendelea kutunufaisha kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais.
Lazima tukiri, na Mheshimiwa Rais uturuhusu tukupongeze sana, umefanya kazi kubwa sana, si kwa sekta ya miundombinu tu, lakini kwa sekta zote. Sisi katika wizara yetu sasa hivi tunapata mialiko mingi sana ya kuhudhuria makongamano nje ya nchi. Hata hivi sasa mkurugenzi wangu mkuu wa shirika la bandari yuko Morocco. Kuna mwaliko rasmi ya kwenda kutoa uzoefu wa Zanzibar katika ujenzi wa miundombinu katika kipindi kifupi cha miaka 4. Lakini tuna mwaliko hivi sasa wa kushiriki, kuna kongamano kubwa la East Africa utakaofanyika Dar es Salaam, tunatakiwa kutoa uzoefu. Kuna mwaliko tumealikwa Saudi Arabia tukatoe uzoefu. Kwa hiyo Mheshimiwa, umetuheshimisha sana sana sana, na kwa kweli sasa Zanzibar inaingia katika picha ya dunia. Tunakushukuru sana kwa hili.
Kusalimiana. Leo sisi tumekuja kwa madhumuni ya kuja kuifungua rasmi hii barabara, na mkutano utafanyika kule Ukongoroni, lakini tukasema bora tufike hapa Charawe angalau tupate kusalimiana na wazee ambao watashindwa kufika kule. Sasa nina maneno mawili tu. La kwanza, nilipewa taarifa ya wananchi mlivolia mlikuwa mnaipata kwa barabara hii siku hizi, lakini leo nimefurahi kwamba msemaji wenu kalia tena, lakini kalia safari hii kwa furaha. Hili ni jambo kubwa kwetu kwamba tumeingiza furaha katika nyoyo zenu, na leo wakati tunayo barabara kama hii, hakuna sababu kwa nini tusiwe tuna, hakuna sababu huduma zisitufikie kwa hivyo na mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuijenga barabara hii. Kilichobaki sasa ni kuitumia vizuri, kuitunza, kuhakikisha kwamba watu hawajengi karibu sana na barabara, kwa sababu maendeleo kila siku yanaongezeka. Pengine kesho na kesho kutwa hii itahitajika ipanuliwe hii. Kwa hivyo ndugu zangu wananchi, hakikisheni mkijenga mnajenga umbali unaotakiwa. Acheni hifadhi ya barabara, msijenge karibu, kwa sababu waweza tukaja kuipanua halafu mkakutana na kadhia ya kuvunjiwa nyumba zenu.
Kwa sababu tuone, lakini watu wote tumefika huko. Mheshimiwa Rais, tumefurahi bwana. Mheshimiwa Rais, tunakwambia tena tumefurahi. Ona sauti yetu kwa sababu za Mheshimiwa Rais, tunakwambia tumefurahi. Mheshimiwa Rais, tunakuelekeza kwamba tumefurahi watu wa Charawe. Na furaha hii haikuanza leo. Kwa sababu waziri tulipokuja kuonana naye siku hiyo alikuwa analia. Naona kwenye TV zenu mnatuona. Tulikuwa tunalia, akaniambia unalia nini? Akaniambia nalilia njia miaka mingi. Mimi na miaka 62. Umekuja marais wa 7 kwa 8 ndio huyu. Kila siku kesho kuja madoza wote walikuwa nayo na mafuta. Lakini hakuna siku moja limekuwa neno kama hili limekuwa. Leo limekuwa neno kama hili rais. Sijui kama kuguse au vipi. Naomba kuguse japo kiatu chako Mheshimiwa Rais. Kwa maana hatuja kukupa. Mwenyezi Mungu ateremka maibu yaona hii kukaa kwako wewe tu, kwa sababu wote walikuwa wanasema, mpaka wazee wetu walikuwa wamo pamoja na wako wewe, lakini walikuwa wanasema, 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 lakini wewe Mheshimiwa Rais umetupambia, tumepata mambo kama haya. Wewe uzuri wa kutosha, lakini pamoja na nia na kwamba uzuri huu, lakini nia Mheshimiwa Rais cha kusema tu, na hii ni shukrani kukupa wewe Mheshimiwa Rais kwako na wananchi wote wa Charawe hawa. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Mheshimiwa Rais, cha kusema hatuna.
Mke wa Mheshimiwa Rais mmemuona? Mmefurahi? Haya basi, kwa kuwa mlisema na